Dakika moja, talk to us. Ongea na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Selina John. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na kila sababu za kumshukuru Mungu amenipa kibali cha kufika mahali hapa. Nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo toka 2010, usiku silali, tumbo linauma sana. Lakini baada ya siku ya kwanza kufika hapa, siku tatu mbele nikawa naumwa tumbo sana, naalisha, natoa uchafu, natoa uchafu. Baada ya hapo tumbo likawa haliumi tena. Lakini cha kushangaza, bibi yangu kizaa baba alinipigia simu. Akasema, Selina,
Subiri kwanza. Ulikuwa unauma tumbo
tumbo toka 2010.
2010 lilikuanza kuuma.
Ndio
Wewe ukaja hapa lini?
na miezi mitatu toka nimeanza kusali hapa.
O, miezi mitatu iliyopita ulifika hapa ukaanza kuabudu.
Ndio nikaanza kuabudu.
Siku tatu mbele baada ya siku ya kwanza kuja,
Baada ya siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza kukanyaga mahali hapa,
kwa tuseme kama Jumatano fulani hivi, tumbo likauma sana,
nikawa na linauma sana na alisha, nikawa natoa uchafu sana.
alafu ukaarisha sana. Sawa?
Baada ya siku tatu zile kupita, bibi akanipigia simu akaniuliza, kuna mahali umeenda lakini sio pazuri. Kwani kizaa baba?
Subiri kwanza. Bibi yako aliyomzaa baba yako akakupigia simu akakwambia, mjukuu wangu, kuna mahali umeenda sio pazuri.
Ndio, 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 ndio.
Tuendelee.
Nikamuuliza kwa nini? Akaniuliza, kwani umehama kanisa?
Ah, bibi huyo ambaye yuko wapi bibi?
Bibi huyo nyumbani kabisa kwetu Musoma.
Musoma.
Ndio,
Ila bibi katika namna fulani akajua umehama, akakuuliza kama umehama kanisa, kwamba kuna kitu cha ziada kimeingilia mfumo wake au tuendelee kidogo, naomba nisifike mwisho.
ndio, ndio.
Tuendelee Selina.
Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo bibi? Akasema hapana, nijibu maswali yangu.
Aha.
Nikamwambia ni kweli kanisa nilokuwa nasali nimetoka, ila kuna mahali nasali.
Ndio.
Akaniuliza ni wapi? Nikamwambia bibi, kwa nini unaniuliza maswali hayo? Nijibu mjukuu wangu, nataka nikuokoe, mahali ulipoenda sio pazuri.
Aha.
Nikamwambia kwa nini na kwa nini wewe umejua hivyo? Akasema mimi nimelijua jua kabla yako wewe. Kwa hiyo kama unataka kujifanya wewe ni mjanja, kitakachokukuta usije ukaleta malalamishi huku nyumbani.
Ndio. Bibi huyo.
Bibi huyo kizaa baba.
Aha.
Nikawa mimi nacheka, nachukulia kama maskari mimi mwenyewe nasema kwani kuna nini? Mbona sielewi? Na
Anakutisha usirudi hapa.
nisirudi hapa. Baada ya siku tatu zile kupita, akaniletea picha ya mahali hapa, watu wanaoabudu hapa wamevaa nguo nyeusi na nyekundu, ni kwamba hawaabudu ile kweli.
Subiri, subiri. Katika njozi bibi akacheza na mfumo wako wa njozi.
Ndio, ndio.
Ameniamsha ujue bibi. Subiri kwanza binti yangu, naomba uelewe kinachoongelewa hapa kinaweza kikakutokea wewe. Yule bibi akakuotesha. It's 100% possible. Wachawi wakakuotesha ndoto, asilimia sio 100, 1000, just like that. Ukaota ndoto kwamba upo humu ndani
Tena nimesimama pale ndo nataka kuingia, nikaona watu kanisa zima, mpaka wewe baba yangu unayeabudu umefunga na kitambaa
unataka kuingia kanisa zima wamevaa nguo nyekundu, kilemba cha kichawi.
chekundu, alafu hapa tumboni umefunga kitambaa cheusi, hapa umefunga kitambaa chekundu.
Tuendelee.
Asubuhi saa 12, maana ile ndoto nimeota kama saa 8 hivi kasoro usiku.
Aha.
Saa 12 yeye ndo mtu wa kwanza kunipigia simu.
Bibi anasemaje?
Bibi anasema usiku wa leo umeota nini? Na nilikuzuia usiende pale kanisani. Ulichokiona pale kanisani ndicho hicho. Na kuomba kuanzia leo usiende pale kanisani. Na hata huyo mtu aliyokupeleka, maana hapa nimeletwa na kakaangu Obadia.
Sawa.
Na hata huyo aliyokupeleka hapo na hao wenzake wote, wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo amekupeleka pale ili kukuangamiza.
Sawa.
Mjukuu wangu, kama kweli unanisikiliza mimi ambaye baba yako ndio mimi nimemzaa, nisikilize pale, usiende tena.
Bibi anahangaika utoke kanisani
Ndio.
hapa, akakupa ukaota ndoto tumevaa. You were in that dream, don't laugh.
Nikamshirikisha na shangazi yangu ambaye ni tumbo moja na baba, wakawa kitu kimoja.
Sawa.
Alipomaliza kunipigia tu simu yeye, shangazi naye akanipigia simu. Akaniita mara tatu, Selina, Selina, msikilize bibi yako. Uko mbali sana, una ndugu, una nini, uko wewe kama wewe. Unadhani ukipata tatizo kuna nani atakusaidia? Hilo kanisa uliloenda sio kanisa zuri. Rudi kanisani kwako ulikokuwa unasali. Lakini moyoni najisikia amani sana na furaha. Nikamwambia nitarudi ili tu kumfurahisha, lakini moyoni hata kule nilikokuwa nasali sina hata nani ya kusema nitarudi. Basi wakamfuata mama yangu mzazi akamwambia mwanao amepotea. Mama akanipigia simu, nikamsalimia mama, tukaongea. Akasema mwanangu, mbona bibi yako ananipa malalamishi kwamba ulipoenda sio pazuri? Nikamwambia kwa nini mama? Anasema hilo kanisa uliloenda ameoteshwa, yani hao ulipoenda kuabudu hawaabudu roho na kweli, bali wanaabudu wanavyojua wao kwamba ni wachawi, sio kwamba wanaabudu Mungu walio kweli.
Sawa.
Nikamwambia mama, mimi na akili zangu timamu, nimeenda pale nikiwa na akili zangu timamu, na toka nimesali kwa wachungaji hao kwa nini, lakini baada ya kukanyaga pale naiona neema kwenye maisha yangu, naiona yani maisha yangu yanabadilika, mpaka hata majirani zangu sasa hivi wananishangaa. Kwa hiyo siwezi kuhama pale mama. Kuna mkesha fulani ulikuwa tarehe 29 nilikuja kukesha hapa.
Ndio.
Baada ya kutoka kwenye huu mkesha nimefika nyumbani, kiukweli sikulala usingizi wa amani. Kumbe walikuwa wamekuja
Akina nani?
nyumbani huko, na Yesu alikuja kunitembelea baada ya kutoka hapa, na walikuja na ndege wao ambao ni popo, na alikufa pale pale chumbani kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo usiku walipokuwa wanahangaika,
Mbona kama umemaliza afu hebu rudi kwenye simu ya wewe na mama, mlimalizana vipi?
mama alinishauri kama umeona ni sehemu sahihi nenda, usimsikilize mtu, kwa sababu usimsikilize mtu.
Aha. Usimsikilize mtu. Kwa ukaendelea kuja.
Nikaendelea kuja, tukafanya mkesha.
Tukafanya mkesha. Tuendelee.
Baada ya ule mkesha wakawa wamekuja na ndege wao popo. Nimelala, nimefika, nimetoka hapa mkesha, nimefika nikaomba, nikalala. Baada ya saa kama saa 8 hivi, saa 9 tuseme, na madakika yake naenda saa 10, nikawa najisikia tena ule mvuruguko wa tumbo unaanza kuuma tena, kati ile dalili ilikuwa ishakata.
Ndio.
Nikasipiga magoti kitandani, nikamwomba Mungu, nikalala. Asubuhi sasa naamka, nashusha mguu wa kulia hivi chini, mguu unakuwa mzito. Naangalia chini, popo kafa. Yaani yale mabawa yale kayatanua huku na huku, afu ule mdomo kauweka chini. Kwa kweli nilishangaa sana. Nika popo tena ni mkubwa.
Popo.
Nika popo.
Popo. Ameingilia wapi?
Sijui aliingia ingiaje kwa kweli.
Tuendelee. Kafa, kauliwa na nani?
Kafa.
Kauliwa na nani? Basi tuseme ameingia basi sawa. Na kufa je? Kuingia tunaweza kusema mlango uliachwa wazi, si ndio? Unakufaje popo? Yaani umepigwa na nani mpaka umekufa? Tumalizie.
Baada ya kukuta vile nikawa nimeogopa, nikaingiwa na hofu, lakini nikawa nasikia rohoni usiogope, usiwe na hofu. Mpaka nikatoka kile kitabu cha Zaburi 27. Ukisoma hapo unaona kabisa amekuelekeza usiwe na hofu, usiogope.
Aha.
Nikasoma ule mstari, nikamshukuru Mungu, nikatoka nje, nikawaelekeza majirani zangu. Sasa kuna huyo jirani yangu mmoja huwa hapendi kushindwa, naye anasali. Akaja akamshika na mkono yule popo. Baada ya dakika 5 mbele mkono wote ukavimba.
Mkono wake jirani ukavimba. Let's continue.
Nikampigia dada yangu Lina yule pale, nikamwelekeza. Nikamwambia popo amefariki ndani kwangu, sasa sijui nifanyeje. Akaniambia mchome. Na mtoe yule popo kumchoma, baba mwenye nyumba akanifuata. Baba yangu mwenye nyumba akaniambia usimchome huyo popo, mtupe tuko mtaroni.
Ndio.
Nikamtupa. Bibi alichukia sana. Baada ya hapo wakawa wanioni tena kwenye anga zao, sijui wakiwa huko wananiona. Baada ya kuja hapo sasa wakawa wanahangaika sana. Ikabidi wanitumie mtu live bila chenga, dada yangu mtoto wa shangazi. Kabla aje nyumbani kwangu sasa napokaa mimi.
Akafanyaje huyo dadako? Ametoka mkoani.
Ametoka Musoma, amekuja na vyakula. Sasa siku ya kwanza yani sijawahi kutokewa na kitu kama kile. Nikatokewa na mtu mrefu amevaa nguo nyeupe.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Relax. Mkesho umeisha. Bibi amechukia. Siku hizi hawakuoni kwenye rada zao.
Ndio. Hawanioni. Wakanitumia mtu.
Wakakuletea mtu ndugu aje kabisa, kapanda basi kaja.
Ndugu ambaye ni dada yangu. Apande basi aje.
Amekuja na nini?
Akaja na vyakula vile.
Ukisema Unaongelea kama ni mchele nini?
Mchele, samaki, karanga wa kuunga kwenye mboga kama zawadi.
Kama zawadi. Aha.
Kabla hajafika usiku, nikatokewa na mtu mrefu sana amevaa nguo nyeupe.
Aha.
Akaniita majina yangu matatu, Selina, Selina. Kuna ndugu yako anakuja, lakini hivyo vyakula anavyoleta usije ukala hata kimoja, anakuja kwa nia mbaya. Hawakuoni kwenye ulimwengu wao, kwa hiyo wameamua kuja live.
Subiri kwanza Selina. Listen. Wait. Wait. Ukamwona mtu, yani katika njozi yako ya usiku akakutokea mtu, akakuita mara tatu majina yako, alafu akaanza kuambia kwamba kuna ndugu anakuja, yani ukapewa data nzima na akakwambia analeta vitu vya kula, usile.
Mtu. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Tuendelee.
Baada ya kufika kweli, alikuja na vitu vizuri kweli. Samaki wamekaangwa wamenona hao, yani tu.
Aha. Ukasahau ndoto.
Nikikumbuka nimeambiwa nisile na kweli sikula. Alipofika tu akasema bibi yako amekuandalia ule kwa heshima.
Ah.
Usiache kula hivi vitu.
Bibi huyo.
Bibi we.
Sawa.
Mama akanipigia simu akasema, mwanangu, dada yako amekuja lakini ujio wake sio mzuri, usije ukala na kitu. Yaani nilivyopewa taarifa na yule mtu aliyokuja usiku amevaa nguo nyeupe, na mama naye akamnipa taarifa hizo hizo. Kweli sikula. Akawa amechukia sana. Tukawa tunakaa mle ndani kama maadui fulani hivi. Usiku amekuja amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikatokewa tena na watu wawili. Vile vile alivyokuwa amekuja mmoja amevaa vile, nikatokewa na wawili.
Ndio.
Wakasema, Selina, funga tatu kavu, una vita ya ajabu sana. Huyo mtu unayeishi naye hakuja kwa ujio mzuri, kuna kitu kafata kwako. Kwa hiyo funga hizi tatu kavu utashinda vita. Sijawahi kufunga tatu kavu, yaani huwa nafunga
Na tatu kavu unaelekezwa kwenye njozi ya usiku.
kwenye njozi usiku.
Watu wawili wenye wamevaa nyeupe wamekutokea tena.
Ndio.
Wanakuambia una vita kali na unatakiwa ufunge tatu kavu.
Na vita. Ndio.
Maishani mwako hujawahi kufunga tatu kavu.
Sijawahi.
Na umeambiwa kupitia njozi.
Njozi.
Twende kazi.
Nikatii kweli, nikafunga siku ya kwanza, nikafaulu. Siku ya pili kiukweli ilikuwa na ugumu sana, usiku nilibakia kidogo sana ninywe maji. Lakini nikamwomba Mungu akanisaidia, nikafaulu. Siku ya tatu usiku sasa tumelala na yule dada. Nikashtuka mida kama ya saa 8 hivi. Nikakuta amebadilika mwili, yani amelala lakini amebadilika, sio kama yeye, yani sio kama nilivyomzoea, yani amebadilika. Nikaanza kuogopa.
Unaota au
Namuona live, ile sio kuota, ni live namuona.
umeamka saa 8 usiku baada ya kufunga tatu kavu, mambo yako wazi.
Saa 8 usiku. Sasa ile ya mwisho ya tatu.
I prophesy. You are not hearing me. You see now? The spirit world, yani aka-activate her senses, spiritual senses.
Ulimwengu wa roho
Yani ule mfungo ukainua yule the spirit man.
akaamsha hisia zake za roho.
Kwa pale vitu unaanza kuviona live.
So you begin to see things live.
Yeye yule unakuta anaamini amejificha eti. Yaani yeye anaamini umuoni.
That one believes you cannot see them.
Kumbe wewe upo kwenye tatu kavu, vitu viko live. Ulimuonaje? Alikuwaje?
Yaani alikuwa amebadilika.
Yaani amebadilikaje?
Alikuwa mweusi, yani sijui nisemeje yani. Yaani mweusi, yani amebadilika ngozi, yani imebadilika, yani sio kama anavyomjua.
Yaani kama mchawi yani.
Sio kama anavyomjua. Sasa mimi nikawa namwamsha dada, dada, nikatokewa tena na watu watatu. Wakasema
Subiri kwanza, kwenye ndoto au live live?
tena, hiyo ni kwenye ndoto sasa.
Ukarudi kulala.
Kwa kulala. Baada ya kumwamsha kaa haamki, nikapitiwa na usingizi, na ule usingizi haukuwa wa kawaida.
Sawa. Ukapigwa usingizi. Aha.
Nikajikuta tu nimelala. Baada ya kulala vile kama dakika 5, wakashuka watu watatu. Wakasema, Selina, huu muda sio wa kulala, dada yako yuko kazini anapambana na wewe. Amka uombe.
Ingia kwenye maombi.
Ingia kwenye maombi.
Have you noticed? The first time ameona ndoto anaambiwa usile.
Mara ya kwanza she saw that don't eat.
Una jukumu wewe la kutokula.
You have the assignment not to eat.
Wamemaliza. Siku ya pili, funga wewe tatu kavu.
The second day, you fast 3 dry.
Instructions.
Maelekezo.
Hii nyingine waambie amka uombe wewe.
Wake up and you pray.
Walokole wanasubiria Mungu ashushe.
Those are angels appearing to her in a dream. Wanamwambia, yani wanamuelekeza fanya hivi, usifanye hivi.
They're instructing her, do this, don't do this.
Ninavyoongeaga hapa mnaonaga kama naongea vitu hivi. Prophet, tunabidi twende. Twende. Yani prophet, amka twende.
We stand up and we go.
Simama, ongea hivi, fanya hivi.
Stand up, say this, do this.
Mnaonaga Selina alikuwa ananielewa sana mimi nikiwaga naongea hapa. Yeye ndo afunge, sio malaika.
She's the one to fast.
Yeye ndo asile vinavyoletwa, yeye.
She is the one not to eat.
Yeye ndo aamke kuomba.
She's the one to wake up and pray.
No magic.
Hakuna mazingaombwe.
Kwamba vitu tu vitatokea, hamna kitu kama hiko. Tumalizie.
Baada ya kuomba
Ukaamka. Ha?
nikaamka nikawa naelekezwa sasa na wale watu watatu, shuka hapo kitandani. Nikashuka kitandani, nikapiga magoti chini. Niliomba mpaka na kunena, sijawahi kunena na mara ya kwanza kunena.
Siku hiyo ulinena. Tuendelee.
Sijawahi mpaka nachoomba sijui naomba nini.
Aha.
Baada ya hapo saa 11 hivi akaamka, akaniangalia. Akaniuliza, yani akasema huko ulikoenda ni wachawi na bado tu wakuchukue wewe. Nikamjibu asante, nashukuru.
Wapi sasa? Kanisani kwetu.
Dada sasa ameshaamka sasa ule usiku, hapa kanisani,
Anakuambia ulipoenda wapi? Umu. Okay.
Nikamwambia sawa, nashukuru. Alikuwa hata na ratiba ya kuondoka, si ndo amekuja mgeni mgeni kama ana wiki sasa tuseme. Akasema mimi kesho naondoka. Nikamwambia kwa nini? Mimi naondoka tu, kuna mdogo wangu naye ni wa Kibaha. Chakula kililetwa ni kingi. Mdogo wangu wa Kibaha naye akawa anakuja pale kwangu naye achukue hicho chakula. Nikamwambia chukua tu hicho chakula chote, hata cha kwangu wewe chukua, mimi sitaweza kula. Kwa nini? Nikamwambia wewe chukua tu nenda. Sasa baada ya kulumbana pale mimi nikachukua maji nikaenda kuoga. Narudi kumbe mdogo wangu amemsachi kwenye begi lake. Akakuta amekuja na ilizi imefungwa, yani ilizi ni kubwa, imefungwa nani nyekundu na nyeusi. Yani kama walivyonielekeza watu wamevaa hivi na ile ilizi ilikuwa imefungwa hivyo hivyo.
Sawa. Nani sasa amekuja na irizi?
Mdogo wangu alikuja, yani huyo dada huyo ndo alikuja na ilizi.
Wa kutoka Kibaha.
Baada ya mdogo wangu kuja ndo akaiona kwenye begi la dada yangu aliyotoka Musoma.
Ah, yule dadako kutoka Musoma ndani yake alikuwa na irizi.
Na ilizi kwenye begi. Mdogo wangu alitoka hapa Kibaha.
Mdogo wako yeye akaanza kupekua pekua akakuta irizi ya yule dada.
Akakuta ilizi. Wakaanza kupigana wao.
Rangi zile zile.
Zile zile nilizoelekezwa hapa ndo zikawa ziko kwenye ile ilizi.
Twende kazi. Aha.
Nikamwambia msipigane, mwache tu. Sasa unampiga mtoto kwa nini? Maana yeye ni mkubwa, hata kwangu ni mkubwa, kwa yule mdogo wangu ni yeye ni mkubwa. Nikamwambia msipigane, mwache. Akawa amechukia.
Asa anachukia kwamba irizi imeonekana.
Imeonekana, ikishaonekana si nguvu zinaisha sasa, sijajua na alichukia sana.
Nyie hamjamuuliza irizi ya nini?
Mdogo wangu sasa mimi baada ya hapo tukawa tumeshakorofishana, siongei naye nini, nimekaa tu kimya. Mdogo wangu sasa ndakawa anamuuliza, kwani dada, hii ilizi ya nini? Anambia kwanza umeshaiona, usiniulize maswali mengi. Kwanza nani amekwambia uje? Wewe pamoja na Selina nyewe wote lenu moja. Basi ndo mgeni hivyo ana wiki.
Aha. Tumalize binti.
Hata dalili za kuondoka alikuwa yani bado, si bado mgeni hata mwezi hana, miezi miwili hana. Akasema mimi hapa hapanifai, natakiwa tu nirudi nyumbani. Mimi nikamuuliza kwa nini, si ndo umekuja? Kwa nini unaondoka haraka? Natakiwa tu niondoke nyumbani. Sawa, akampigia bibi, akawa anaongea pale. Akasema mimi Jumatano nitaondoka. Ilikuwa siku ya Jumatatu hiyo. Jumatano naondoka. Jumatatu hiyo sasa sijui walipanga nini na bibi wa usiku ule ule nimelala naye pale, nikashangaa ameamka usiku analia kwa sauti kama vile mtu ana mapepo. Analia. Basi wa majirani wote wakawa wameamka pale.
Alikuwa anapiga makelele sana.
Makelele sana.
Alikuwa anasemaje?
Baada ya kupiga ile makelele sana, akawa analialia, ndo akaanza kutoboa siri zao sasa.
Subiri kwanza. Akasemaje?
Akasema kuna kipindi mimi nilidondoka chooni.
Wewe.
Ehe.
Sawa.
Kwa hiyo ile kudondoka chooni ni wao walisababisha. Kuna kipindi tena nilitaka kupata ajali hapo Temboni, nikawa navuka ng'ambo hivi kwenda kule ng'ambo ya kule.
Sawa. Ukataka kupata ajali.
Nikataka kupata ajali.
Gari kugonge au ilikuwa ni nini?
Tunavuka tu pale roundabout, yani gari si ni breki, sikuwa peke yangu lakini tulikuwa wengi tu tunavuka, lakini gari ile kaja kabisa kama imenifuata mimi.
Ndio.
Haikunigonga wala sikuumia popote. Kwa hiyo akawa anatamka vile vitu, wewe Selina sasa hivi hatukuwezi, tumeanza na wewe muda mrefu. Kwanza ilikuwa hata huu mwezi wa 10 usifike, lakini umefika hata huu mwezi wa 10
Mwezi wa 10 Unaongelea mwezi huu?
Huu tulionao ilikuwa mimi nisifike.
Ameondoka lini? Juzi juzi.
Ngoja tuongee baba, na hivi tunavyoongea hayupo tena.
Tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee.
Basi akaongea ongea pale ile Jumaa usiku wa kuamkia ile Jumanne saa 12 baba akaondoka.
Sasa yani ameongea kwamba yeye ni, yani wewe ulielewa nini katika walioongea?
Yaani ameongea kwamba
Yani wewe ulijua nini kwamba okay, adui zangu ni bibi na huyu? Yani wewe ulijuaje? Yani aliongea nini? Au point ya kuongea wewe uliondoka na nini pale?
aliongea, niliondoka kwamba yani alitumwa tu kuja kuniangamiza na bibi.
Na nani? Na bibi, ambaye bibi huyu alikuwa anakuambia utoke hapa.
Ehe, nitoke hapa, sio mahali pangu.
Hawakuongelea hapa. Yeye hakuongelea hapa.
Ehe. Yeye hakuongelea hapa.
Yeye alisema tu siku hizi sikuwezi na nini na nini.
Sikuwezi nini na nini, natakiwa niondoke.
Tuendelee.
Basi nikamwambia basi ulisema unaondoka Jumatano, kwa nini uondoke leo? Ah, mimi naondoka leo, sio na nini. Basi akawa
Baada ya mashetani yake kutulia,
kutulia, ameshaongea vile vyote alivyokuwa amepanga kunifanyia vimeshindikana, mambo ya aibu.
mambo ya aibu. Aha.
Basi ndo akawa amepanga panga pale vitu, nikamwambia basi ngoja nikusindikiza. Akasema siwezi kusindikizwa na mtu mchawi kama wewe. Kawasindikiza wachawi wenzako ambao umeambatana nao sasa.
Sisi hapa sasa. Okay, tuendelee, tuendelee.
Basi akaondoka akaenda. Amefika kule nyumbani akakaa siku ya kwanza, ya pili, usiku tena nikaota ndoto kwamba jeneza liko mbele yangu limepambwa vizuri sana.
Ndio.
Alafu nawaona watu watatu wamevaa kama vile vile alivyonielekeza hapa kanisani wamevaa.
Ndio.
Ndio wale watu wamevaa. Wananibeba ili waniweke kwenye lile jeneza.
Sawa.
Wakabeba mara ya kwanza kuniweka kwenye jeneza ikashindikana. Mara ya pili ikashindikana. Mara ya tatu wakapigwa shoti kali. Alafu wale watu wakaongezeka tena wanne wale ambao wao wananitokea usiku.
Wale weupe wanavaa mavazi meupe warefu wakatokea wanne, sio watatu tena.
Wale weupe, warefu wakanitokea wanne wamenizunguka, sio watatu tena, wanne wamenizunguka.
Aha.
Wakasema, Selina, umeshinda vita.
You can do better for Jesus. Aha.
Umeshinda vita, ila funga tatu kavu tena, zima na simu, kwa sababu kinachoenda kutokea sio kitu rahisi.
Ndio. Aha.
Kuna kakaangu yuko msomi, nikafunga kweli siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, asubuhi saa 12 namuona kaka huyo hapa.
Kaja.
Kakaangu sio tumbo moja na yeye ni mtoto wa shangazi, ambaye dada yake ndo alituma kuja kwangu kuniangamiza.
Sawa. Sawa.
Alipofika nikaona yani ujio wake sio mzuri, akasema aha, ulichokipanga ndo kimetimia, kwamba yule dada aliyokuja nyumbani kafariki.
Ah! Eh! Ah! Ah! Yule mwenye irizi yake yule.
Ndio.
Walivyoshindwa kukuweka wewe kwenye jeneza, kwenye yale maono ya jeneza ukaambiwa funga tatu kavu.
Ndio.
Jeneza lile sasa wakadumbukia wao.
Ndio.
Alafu wait, ili ujue kwamba it's spiritual, yani sio mapicha picha. Kaka akakwambia kwamba amesemaje?
Ulichokipanga umefanikisha.
Ulichokipanga sasa wewe umehusika vipi?
Umefanikisha. Sasa mimi nikawa sijajua ni nini kwa sababu siko hewani na niliambiwa nizime simu.
Aha. Kwa ulichokipanga umekikamilisha, kwamba Selina umeamua kumchukua.
Ndio. Nikauliza kwani nini kaka? Akaninasa kibao. Yaani alikuja kishari zaidi.
Aha.
Akasema kuanzia leo kwenye ukoo wetu hatukujui na usitujue. Hao ulioambatana nao ndio wakusaidie kwa kila kitu. Umepata shida, hujapata shida, usitupigie simu. Jiandae twende nyumbani kwenye msiba wa dada yako. Umeamua kumuua, twende ukamzike. Yaani kaka huyo.
Wamekwambia kaka huyo.
Yaani huko kwenye masikio nikawa nasikia kelele, usiende.
Usije ukapanda gari.
Wale jamaa wale.
Wale jamaa wamerudi mchana asubuhi saa 12.
Sasa hivi sasa unawasikia live live.
Live live kwenye masikio.
Twende kazi.
Nikamwambia kaka, mimi siwezi kwenda, kwanza sina nauli, afu hii imenishtukiza, sina nauli.
Aha.
Kaka akasema kuhusu nauli takulipia mimi, wewe jiandae tuondoke. Nikasikia sauti tena mara tatu, naitwa jina langu, usije ukajaribu kwenda huko, hautafika hata unakokwenda, wana hasira sana na wewe, watakumalizia njiani. Nikamwambia kaka, mimi siwezi kwenda. Yaani umegoma kabisa kwenda kumzika dada yako na amekuja kwako, ametoka kwako na ameenda kufariki. Sio, yaani akawa anaongea pale vitu vya ajabu ajabu sana. Aliongea kauli mbaya mbaya sana.
Ndio.
Naenda nyumbani, lakini nikifika huko haitakiwi wewe ukipatwa na shida yoyote usije ukatuambia.
Ndio.
Basi wameenda huko wakazika. Baada ya kuzika, ni wiki ijayo, msiba umetokea tu wiki iliyoisha hii.
Hii ya juzi.
Iliyoisha ndo wamezika. Wakamfuata mama wakamwambia, wewe ndo una mamlaka na yule mtoto, asipokuja yule mtoto kwenye ndoa hatukutambui na uondoke. Mama akanipigia simu akasema, mwanangu usije, hata kama nitaondoka kwenye ndoa acha niondoke, lakini wewe usije, kwa sababu siwezi kuona unaangamia eti kwa sababu nalinda ndoa. Wewe wenyewe mmeshakuwa watu wazima, mnajitegemea. Kwa hiyo hata kama itatokea nimetoka, acha tu nitoke. Kwa hiyo bibi ndo alimfuata akamwambia, yule ni mtoto wako, ukimwambia wewe atakusikiliza, atakuja. Kwa hiyo mama akamwambia sawa, nitaongea naye. Mama anasali na yeye ni shemasi kanisani, na yeye makanisa ya kilokole haya.
Ndio.
Ni shemasi kabisa. Akasema mwanangu usije, yaani hata kama watatumia lugha gani, naomba usije. Na hapo kanisani usiache kwenda, nenda sali kama kawaida. Kama ulivyokuwa unasali huko, umeamua kubadilisha, unaenda kusali hapo, nenda kanisani na usiogope vitisho vya aina yoyote. Sasa leo asubuhi nimeamka mzima tu, kwa sababu nilishasema leo lazima nitoe shukrani na nitoe na ushuhuda.
Ndio.
Mzima tu. Nenda zangu kuoga, narudi mguu ukawa unauma. Yaani unauma hata kukanyaga siwezi. Yule pale ni dada yangu. Leo ndo alitakiwa kuondoka leo. Nikamwambia usiondoke, twende kanisani.
Ndio.
Huko nakosali ambako sasa hivi hata ndugu zangu wamenitenga kwa sababu hilo kanisa, twende ukapaone. Ndio tumekuja naye. Lakini upande wa baba yangu amani na mimi hawana. Cha kwanza wananiita mchawi, lakini mimi namshukuru Mungu nimemwaibisha shetani. Yaani hivi vitu na hata hiyo yote mguu kuuma nini ni shetani tu alijua, kwa sababu leo nitasimama kumwaibisha, na ndio maana alikuwa ananiwekea vikwazo. Lakini nikasema Mungu, leo lazima niende kanisani nikatoa ushuhuda. Mimi namshukuru Mungu sana dada. Baba, nilikuwa nasikia tu yani kama vile yani story, lakini mimi nimeiona live kwenye maisha yangu.
Haya mambo umeona live. Bibi anaitwa nani?
Anaitwa cha usiku.
Nani?
Cha usiku.
Okay. Okay. Aya, tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu inua mkono wako kulia juu.
Everyone, lift up your right hand.
Make sure it's everyone. Kama neighbor wako hajainua mwambie ni mchawi.
Hakikisha.
Lift up your hand.
Inua mkono wako juu.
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 Aya, ushushe. Moja. Inua tena. Ushushe. Mbili. Inua tena. Ushushe. Ninatamka
I declare
kwenye hii madhabahu,
upon this altar,
kama vile tulivyoinua mikono yetu mara tatu,
just like we lifted our hands 3 times,
usiku, 3 nights from now,
Usiku tatu,
Usiku wa leo, usiku wa kesho, usiku wa kesho kutwa.
3 nights from now,
Yule bibi cha
you see
malaika Livael
the angel Leviel
atamtembelea katika jina la Yesu.
will visit her in the name of Jesus.
3 nights from this night, I command the angel Livael,
Usiku tatu baada ya usiku wa leo, ninaamuru malaika Leviel
by the authority over my life,
kwa mamlaka juu ya maisha yangu,
I command you
ninakuamuru
to visit that woman
umtembelee huyo mwanamke
and do justice
na kufanya haki
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
The angel, I forbid you from returning to me
Ninakukemea kurudi kwangu
if you have not done what I've told you to do.
kama haujafanya nilichokuambia ufanye,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.